Swala ya Eid al-Fitri katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa Dar es Salaam. Wakazi hapa wamejumuika kuswali swala hii kitaifa na kuhudhuriwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa.
Tusifurahi kwa kiasi cha zaidi tukasahau misingi ya dini yetu na miiko ya kufurahi siku kama leo. Kwa tukizingatia haya na maelezo yote ambayo shehe wetu ameyatoa hapa kama kiongozi wa dini, ni muhimu sana tukayazingatia.
Ujumbe katika swala hii ukiwa ni kudumisha upendo, kusameheana pamoja na kuwajali watu wengine hasa wasio na uwezo.
Haya mambo matatu, ndugu Waislamu, yalikuwa ndiyo sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na huu ndiyo ujumbe wa khutba yetu ya leo. Muunge aliyekukata, mpe aliyekunyima, msamehe aliyekudhulumu.
Baadhi ya waumini walioshiriki swala hii wamezungumza nasi na kutoa ujumbe kwa Watanzania katika sikukuu hii ya Eid al-Fitri.
Wito wangu kwa Watanzania wote ni siku ya furaha, ni siku ya kutembelea wagonjwa, ni siku ya kutembelea mayatima. Tukae pamoja, tule, tufurahi, tuache yale mambo ya anasa yasiyofaa ya kwenda kwenye mabichi kama alivyosema shehe wetu hapa, watoto wa kiume kuchanganyika na wa kike haifai, wanakwenda kwenye mambo yasiyofaa kabisa. Kwa hiyo wazazi, kwa kweli tuwe makini na hilo kwa watoto wetu.
Kwamba leo ni siku nzuri, siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Pia ni siku ambayo hatutakiwi kufanya mambo mengi yale mabaya tukaharibu funga zetu tulizozifanya mwezi mzima. Leo ni siku ya kula na mayatima, leo ni siku ya kugaia maskini, leo ni siku ya kusherekea, yani iwe kinyumbani zaidi.
Tudumishe amani, upendo na utulivu katika nchi hii yetu, hali ilivyo tuendeleze hivyo hivyo. Walioswali jana, walioswali leo, wote tuwe pamoja.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wazidi kudumisha mustakabali mkubwa wa kusimamia walimu wa madrasa katika vitongoji mbalimbali, hususan vijijini na mijini. Vijijini kumekuwa adhimu kupata elimu ya dini ya Kiislamu.
Ibada ya funga ya mwezi wa Ramadhani inahitimishwa leo baada ya siku 30 za saum, na leo Waislamu kote duniani na hapa Tanzania wanasherekea sikukuu ya Eid, huku ujumbe ukiwa ni kuhimiza upendo, kusameheana, lakini kuendelea kuliombea taifa amani, upendo na umoja. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Jumbe bora kabisa, kudumisha upendo na kusameheana.